Mabifu kwa maslay queen wa Bongo imekuwa ni kitu cha kawaida sana, ikiwa kuna sababu nyingi sana ambazo zinawaingiza kwenye mabifu, au sio? Wapo wanaoibiana mabwana, wapo ambao wanaazimana nguo, wapo wanaoibiana michongo na vitu kama hivyo hapo yao. So leo nimekuandalia listi ya mabifu 10 makubwa ya maslay queen wa kibongo bongo, yani nawazungumzia mastaa wa kike wa hapa Bongo. Yeah, so unataka kuyajua ni mabifu gani haya ya nani na nani? Tazama video hii mpaka mwisho, nitakujuza. Lakini kubwa kuliko, subscribe channel hii right now ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Naitwa Charles Skills, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos, right? Moja kwa moja tuifungue top 10 yetu kwa kuanza na namba 10, kisha tuna drop down mdogo mdogo mpaka namba 1, au sio? Yawe bana, namba 10 amekamata Paula na Fahyma. We all know that Paula na Fahyma mpaka hii leo hawana maelewano, na sababu inatajwa kuwa ni mtu mzima Rayvanny. Tunafahamu kwamba Rayvanny kabla ya kwenda kwa Paula alikuwa na Fahyma, au sio? Yeah, Fahyma. So Paula amemuiba Rayvanny kwa Fahyma. That's why wakaingia katika bifu ambalo halijaisha mpaka hii leo. Hawa mabinti wawili hawaelewani kabisa, chanzo ni Rayvanny. Hiyo ni namba 10. Namba 9 imekwenda kwake Nai na Gigy. Nai bwana huyu yeye anadai kwamba yeye ndiye ambaye alimleta Gigy. I mean Gigy yeye anadai kwamba yeye ndiye ambaye alimpeleka Nai mjini, au sio? Yani alimpa connections na nini na kumfanya kuwa mtu mkubwa kibiashara. Yani by the way yeye ndiye aliyemtoa Nai kibiashara. Lakini Nai anaposimama na kuulizwa kwamba nani aliyekusaidia, huwa hamtaji Gigy. So Gigy hicho kitendo kimekuwa kikimuudhi sana, that's why akaingia katika ugomvi na Nai, kwa sababu Gigy yeye anachokitaka ni kupewa heshima yake, lakini Nai hataki kumpa ile heshima yake, au sio? Yo, ipo hivyo bwana. So beef lao limekamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 imekwenda kwake Queen Darleen na Sabra. Yao bana, kama ulikuwa ufahamu basi ujue kwamba Queen Darleen ameolewa na mume wa Sabra, yani amekuwa ni mke mwenza wa Sabra. So Sabra hicho kitendo hajakipenda, yani hajapenda Queen Darleen kuwa mke mwenzie, that's why wameingia katika beef na mpaka hii leo hawa hawanaga maongezi kabisa, hawaelewani yani mpaka kesho, sio? So maybe labda tusubiri siku za mbele sana kama watakuja kuelewana, lakini mpaka sasa hawa wawili hawaongeleshani yao. Hiyo ni namba 7. Namba 6 ni kwake Nandy na Gigy yao. So Gigy Money bwana ni moja kati ya mastaa wa korofi kweli kweli, that's why amekuja kuwa pia na beef na Nandy yao, na chanzo chao ni kwamba Gigy anadai kuwa Nandy anaiba deal zake kibao. Yani Nandy amekuwa ni mtu ambaye anachomekea gari kwa mbele kwenye deal za Gigy na makampuni kibao, Nandy huwa anaingilia na kuzikwapua zile deals juu kwa juu yani. So Nandy amekuwa na deal nyingi sana hapa mjini, lakini Gigy anadai kwamba zile deal nyingine ni za kwake, lakini Nandy amekuwa anaingilia deal zake. Sasa mimi sijui kama kweli ama ni aje. So beef lao limekamata namba 6, na hawa wawili kusemeshana pia imekuwa ni ngumu sana, yani hata kusalimiana ni kipengele, na hili ni moja kati ya mabifu makubwa sana ambayo hatujui pia yataisha lini. Hiyo ni namba 6. Namba 5 ni beef la kwake Wema Sepetu na Zari. Nadhani hapa pia hatuna maswali mengi kwa sababu tunafahamu chanzo ni mtu mzima Chibu Dangote, au sio? Yao. Diamond kabla ya kwenda kwa Zari alikuwa kwa Wema, au sio? So Zari alimchukua Diamond Platnumz kutoka kwenye mikono ya Wema, that's why wakaingia katika bifu zito Zari na Wema. Mpaka hii leo maelewano yao ni hafifu kweli kweli, yani hawaelewani kabisa, hata salamu ni ngumu. Kumbuka kwamba Wema na Diamond Platnumz yale mahusiano yalikuwa wengi wanatarajia kuona kwamba yanafika mbali, na hata Wema pia hayo yalikuwa ni matarajio yake. So kitendo cha Zari kumchukua Diamond kutoka mikononi mwake, hiyo ilimkera na mpaka leo wakaingia katika beef ambayo limekamata nafasi ya 5. Nafasi ya 4 ni kwake Uwoya na Tessy Chocolate. Yes, Tessy bana alimuibia mume Uwoya, na Tessy mwisho wa siku akaja mpaka akafunguliwa duka la vipodozi na nini na vitu kama hivyo hapo. So wakaingia pia katika beef kutokana na Ya wivu wa kimapenzi. Bwana, Uwoya alipigwa doro na Tesi hapo. Hao ndo maslay queen wa town. Yes, Biflo limekamata nafasi ya 4 ambayo ya tatu imekwenda kwa Wema na Hamisa. Wema Sepetu na Hamisa pia nadhani tukitaja tu hayo majina, jina litakalokuja ambalo limesababisha bifu hilo litakuwa ni la Diamond Platnumz, ambaye Diamond alikuwa akidate na Wema wakati Wema na Hamisa kwa wakati huo walikuwa ni marafiki wa karibu sana yani. Lakini Diamond kumbe alikuwa pia kichini chini anapita na Hamisa bila Wema kujua. Na mpaka mwisho wa siku Diamond amezaa na Hamisa, Wema ndo anakuja kushtuka yani. Unaambiwa wajinga ndo waliwao. So Hamisa Mobetto yeye alikuwa ni rafiki mnafiki, tunaweza tukamuita hivyo, kwa sababu alikuwa akidate na mume wa rafiki yake, mpenzi wa rafiki yake, bila hata huyo rafiki yake mwenyewe kufahamu. So hawa pia wameingia katika beef mpaka hii leo. Hamisa Mobetto na Wema hawaelewani, na Hamisa amemunfollow Wema kitambo tu, na Wema pia alishaga muunfollow Hamisa long time ago. So chanzo cha beef lao ni wivu wa kimapenzi ambao by the way mwanzilishi ni Diamond Platnumz. So Diamond kaingiza katika beef hawa pisi zetu hizi za mjini. Yo, bana, nafasi ya pili ni beef lo kwake Mama Dangote na Hamisa Mobetto. Yo, Hamisa Mobetto bwana, kuna kipindi fulani zilitoka skendo kwamba Hamisa mchawi na nini kamloga Diamond. Najua wengi tulizisikia hizo, lakini sasa maybe labda hujui ni kwa nini hizo skendo zilivuma. Chanzo ni kwamba bwana Mama Dangote alikuwa akidai kwamba Hamisa anamroga. Bwana, na Mama Dangote alikuwa hampendi kabisa Hamisa, akidai Hamisa anaing'ang'ania familia yake, yani anang'ang'ania kuwa mwanafamilia wa familia ya Diamond Platnumz, lakini Mama Dangote na Hamisa azihivi mpaka leo. Na by the way Hamisa, Mama Dangote amini amemunfollow Mama Hamisa long time, na Hamisa pia naye akamunfollow back kama kawaida, jino kwa jino, au sio? Yo, so Mama Dangote na Hamisa beef lao ni kubwa sana, ambalo by the way limeshika nafasi ya pili. And right now tunakwenda kutazama beef ambalo limeshika nafasi ya kwanza ambalo ni la kwake Aunt Ezekiel na Ruby. Yo, Ruby na Aunt bwana, kwa wafuatiliaji wa stories za burudani nadhani hapa tutakuwa tunafahamu mchongo ulivyo, kwa sababu Ruby mwanzo alikuwa akidate na Kusa, and right now Kusa yupo katika mikono ya Aunt Ezekiel. So unaweza ukajiuliza mwenye maswali hapo, hivi unafikiri hawa wawili wanaweza kuwa katika mahusiano mazuri kweli? Hamisa, I mean, Aunt Ezekiel na Ruby ni lazima wakwaruzane, na Aunt amekwisha zaa na Kusa tayari. Noma, maisha yanakwenda kasi, au sio? Yo, so bwana, hayo ndo mabifu 10 ya Maslay Queen ama mastaa wa kike kutoka Bongo ambayo ni ya moto kwelikweli, yani yapo hot mpaka hivi sasa na hatujui yatakwisha lini, kwa sababu ni mabifu ya kitambo, yani na muda mrefu, au sio? Japo mengine ni mapya, ila mengi ni ya muda mrefu sana. Mimi ni Charles Skills, hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Yeah, breaking news zote huwa zinadondoka hapa kila siku, interviews na wasanii, yeah, na vitu kama hivyo hapo. Bonyeza alama ya kengele leo ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload new videos.